Na naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Leo nimefunga safari na kutua mtaa wa Msingwa na mbele yangu nikiwa na mwenyeji wangu. Wacha nimkaribishe kisha tuendelee na mahojiano yetu adhimu kabisa kutoka hapa mtaa wa Msingwa. Karibu.
Asante, asante Director Mtamani TV. Kwanza nitumie fursa hii kuwakaribisha katika ofisi za serikali ya mtaa wa Msingwa. Karibuni sana, jisikieni mko huru, mko sehemu salama. Kwa jina naitwa Hassani Masudi Ngimbi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msingwa, mtaa ambao unaunda mitaa mitatu iliyopo katika kata ya Bonyokwa iliyopo katika manispaa ya Ilala katika jiji letu la Dar es Salaam. Ninapozungumzia mitaa mitatu, kwa maana ninauzungumzia mtaa wa Msingwa wenyewe ambaye mwenyekiti wake ni mimi Hassan Ngimbi, lakini pia ninauzungumzia mtaa wa Kisiwani na ninauzungumzia mtaa wa Bonyokwa. Hii ni mitaa mitatu inayounda kata ya Bonyokwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unafanya harakati, unagombea mpaka unapata nafasi ya uongozi, ulikuwa na agenda au vipaumbele vyako. Sasa wana Kisiwani wangependa kujua, wale ambao walikuwa hawajajua au wengine walikuwa wamejua, vipaumbele vyako vilikuwa ni vipi? Agenda zako zilikuwa ni zipi kuhakikisha kwamba unakuja kuhudumu, kuhakikisha kwamba mtaa huu wa Msingwa unakwenda mbele zaidi.
Asante, asante. Ni kweli kwa sisi viongozi wa kuchaguliwa lazima uwe na mpango mkakati kwamba kipindi hiki nitakapokuwa madarakani, nitakapopata ridhaa, basi ninakusudia kwenda kusimamia mambo haya. Wakati naingia kuna mambo makuu 7 ambayo haya niliainisha, nitahakikisha na kwenda kuyasimamia. Moja ni swala zima la miundombinu, kwa maana nikizungumzia barabara. Tunafahamu maendeleo ya eneo lolote, cha kwanza huwa ni barabara. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya ajenda yetu, lakini kipaumbele cha pili kilikuwa ni kuhusu swala zima la maji. Tunafahamu maji ni changamoto kubwa. Sasa hili pia nililifikisha mikononi mwa wapiga kura, mikononi mwa wanamsingwa kuwa nitaingia kupambana na hili. Lakini pia tulikuwa na swala lingine la nishati ya umeme. Kilikuwa ni kipaumbele ambacho tulikiainisha tutaingia nacho. Lakini masuala mazima ya huduma za jamii, hili linagusa mambo mengi. Tulisema huduma za jamii kwa sababu huu ni mtaa mpya, haukuwa na chochote kile. Hatukuwa na ofisi ya serikali ya mtaa sababu uligawanywa kutoka katika mtaa wa Kifuru. Msingwa ilikuwa ni sehemu ya Kifuru. Baada ya mgawanyo, Kifuru ikawa peke yake na Msingwa ikawa peke yake. Kwa hiyo ofisi yetu ya mtaa wakati huo ilibaki Kifuru. Kwa sisi ilikuwa hatuna namna, lazima tuwe na ajenda ya huduma za jamii sababu tunakwenda kuanza mtaa. Huwezi kuwa na ajenda zote bila kuzungumzia swala la ulinzi na usalama. Pia ilikuwa ni swala ambalo tulikuwa tumelizungumza, tutaenda kulifanyia kazi. Lakini pia swala la elimu na swala zima la zahanati ni mambo ambayo tuliyazungumza na kuwa kama ni vipaumbele ambavyo tutaenda kuvisimamia kwa kipindi chetu. Nikianza na swala la miundombinu. Wakati tunaingia madarakani, mtaa wa Msingwa ulikuwa una jumla ya barabara za mitaa, barabara ambazo zinafanya sasa connection kutoka barabara kubwa kuingia kwenye barabara, kuingia kwenye maeneo ya makazi ya watu. Tulikuwa nazo 14. Hizi tulizirithi kutoka mtaa wa Kifuru.
Katika hizo 14 si zote zilikuwa zinapitika kwa kiwango kikubwa na kwa muda wote, ni chache tu. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza, mtaa wa Msingwa una jumla ya barabara 36. Kwa utaona ni kwa kiasi gani tumeweza sasa kusogea kutoka barabara 14 mpaka sasa tuna jumla ya barabara 36. Kwa swala la pili katika vipaumbele ambavyo tulikuwa tumeviainisha ilikuwa ni swala zima la maji. Wakati tunaingia kila sehemu ukipita wanakuambia jamani, mkifika msisahau swala la maji, mkipita msisahau swala la maji. Basi na sisi baada ya kuingia tuliona hapana, tuna dhima kubwa ya hili, kwa sababu tulikiri kweli tutalishughulikia. Nilikuwa nashirikiana na wenzetu wa DAWASA, DAWASCO kuona tunafanikiwa vipi, lakini pia na wadau mbalimbali wanaweza kutusaidia hivyo, ikiwemo halmashauri ya manispaa yetu ya Ilala. Tukianza na halmashauri ya manispaa ya Ilala, wametuchimbia kisima kimoja ambacho bado hakijakamilika, lakini kipo katika hatua ya pili sasa ya uingizaji wa umeme na usambazaji wa maji hayo. Nadhani tunasubiri sasa fedha kutoka katika kitengo cha maji, watakapokuwa tayari watatufahamisha hilo. Lakini kisima kilishachimbwa, bado imebaki hatua ya umeme, pampu na usambazaji na tenki. Hatukuishia hapo, tulienda kuwaomba wadau mbalimbali wanaoweza kutusaidia hili. Tulifika katika taasisi moja inaitwa The Norain Foundation. Niliandika barua ya maombi, shukuru walinipokea vizuri sana. Hivi ninavyozungumza wamenichimbia kisima ambacho kiko upande wa magharibi wa mtaa wetu. Kisima hicho mpaka sasa kinatoa maji na wananchi wanaendelea kufurahia huduma ya maji. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa maji ulianzia tenki la Kibamba, umepita Mbezi, njia kwa Msuguri. Hivi ninavyozungumza umeshaingia kwenye mtaa wetu, na muda wowote sasa hatua ya uingizaji maji kutoka pale yalipoishia kuingia kwenye mtaa wa Msingwa inaweza ikaanza kufanyika. Katika kipaumbele namba 3, wakati tunaingia madarakani tulikuwa tumegusia swala la nishati ya umeme. Wakati tunaingia zilikuwa ni nyumba chache sana ambazo zina umeme, na ilikuwa ukizungumza umeme wanaona ni tukio moja ambalo ni gumu, yaani haliwezi kuwa rahisi hivyo. Kwa tulikichukua kama sehemu ya kipaumbele chetu, na niseme ndio lilikuwa tukio langu la kwanza kabisa kuanza kufuatilia. Nimeingia tu siku ya kwanza, ya pili basi nilimwandikia barua meneja wa TANESCO Tabata. Hivi ninavyozungumza swala hili limetatulika kwa 90%. Leo hii swala la umeme kila mtu amebaki yeye tu sasa kuliingiza nyumbani kwake. Lakini mtaa huu ni mtaa unaokuwa. Leo hii nyumba ambazo transformer zile ziliwekwa na sasa ni tofauti. Niko na hapana, ni lazima nihakikishe sasa tunachukua hatua za ziada. Haraka niliwasiliana na wenzetu wa TANESCO juu ya kuomba kuongezewa transformer zingine ili kuepuka sasa baadaye kusije kuwa na low voltage. Tuna kipaumbele namba 4 ambacho hiki kinagusa huduma za jamii. Nilisema tuliliweka swala la huduma za jamii kwa sababu huu ulikuwa ni mtaa mpya. Tunaanza mtaa, hatuna ofisi, hatuna kitu chochote kile. Kwa huduma za jamii zinahitajika. Hapa ofisi mnapoiona hii tumepanga. Lakini tukaona hapana, tunaweza kupanga mpaka lini? Haiwezekani mwenyekiti wa mtaa nimepanga hivi siku mwenye nyumba akinipa notice sasa hama mwenyekiti. Hivi nitawaambia wananchi jamani, nimepewa nihame. Nikaona hapana, lazima nihakikishe hili nalisimamia. Ninapozungumza tuna uwanja wetu wa serikali ya mtaa, kama nilivyosema, maendeleo shirikishi. Tuna mtu ana mwenzetu mdau wa maendeleo anaitwa Donasian Mafuru. Tulishirikiana naye vema tukapata eneo la kuweza kutosha ofisi ya serikali ya mtaa. Si eneo tu sasa, ujenzi tumeisha anza, jengo letu limefikia hatua ya linta. Tuna swala zima la ulinzi na usalama. Ili swala zima la ulinzi na usalama Lina changamoto zake. Wakati mnapoweza kuweka ulinzi aina hii ya ulinzi, basi na wale watu wenye mawazo mabaya huwa wanakuja na plan B. Kwa hiyo ni swala endelevu. Tuliona ni lazima tuwe na vikundi shirikishi, vijana ambao wanaweza wakakaa wanafanya ulinzi kwa kila sehemu. Mtaa ni mkubwa, kwa hiyo niliamua kukata vipande. Kila mabalozi wawili tunaweka kikundi cha ulinzi shirikishi. Lakini tunawashukuru wenzetu wa jeshi la polisi, tunamshukuru polisi wetu kata, tunapata ushirikiano wa kutosha hata pale ambapo vijana wanakuwa wamefanya kazi ya kuzuia uhalifu au jambo lolote la uhatarishaji wa amani, basi tukiwasiliana na wenzetu wa jeshi la polisi wanatupa nguvu ya kutosha. Swala lingine namba 6 ni swala la elimu. Mtaa wangu wa Msingwa una shule moja ya msingi. Wakati tunaingia hii shule ilikuwa na vyumba vya madarasa 6. Ni vichache sana. Lakini tuliweza kupambana na tumeongeza vyumba vingine viwili vya madarasa na kufanya sasa shule na vyumba 8. Lakini tu si vyumba peke yake, tumeweza pia kuongeza madawati. Hivi tunavyozungumza hayo madarasa mapya, kila darasa hakuna mwanafunzi anayekaa chini. Tuna swala la zahanati, ilikuwa ni kipaumbele chetu cha mwisho. Kata yetu ya Bonyokwa ina zahanati moja ambayo ipo katika kata ya Bonyokwa. Kutoka hapa kwenda Bonyokwa ni mbali. Kwa hiyo tumeweka mkakati kuona sasa tunafanyaje kupata zahanati kwetu. Huu tunaita maendeleo shirikishi. Tunashirikiana na wadau mbalimbali, una ikiwezekana basi mtaa wetu uwe na zahanati. Ni bado tunaliendelea na ni ajenda ambayo tunayo. Niseme kama ambavyo ajenda zingine tumezisimamia, na hii bado tunayo, hatutoiachia. Labda ni hayo tu kwa hatua hizi. Mtamani TV.
Kwanza kabisa ni kushukuru mwenyekiti. Nikushukuru kwa mapokezi na kwa ushirikiano wako hatua zote kabisa kabisa kabisa. Mwisho wa jambo hili ni mwanzo wa kipindi kijacho. Endelea kuwa nami ndugu yako Maretab kutoka Director Mtamani TV.